Sikonge oye!
Oye oye!
Mkapa oye!
Oye!
Chanjo safi!
Safi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe katika zahanati yetu ya Mkapa, na hapa tuna tukio la kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya chanjo. Kama ilivyo kawaida, Sikonge ni mojawapo ya wilaya zilizoko katika mkoa wa Tabora, ambapo na sisi hatuna budi kuadhimisha wiki ya chanjo. Tunakumbuka kwamba wiki hii ya chanjo ilianza tarehe 24 na itakwenda mpaka tarehe 30, lakini kwa maana hiyo hatuna maana kwamba tutaacha kuchanja. Hii ni kukumbusha tu kwamba chanjo ni muhimu na ni mojawapo ya kinga ya magonjwa mbalimbali, si ndio kina mama? Tunakumbuka hata sisi tulipata chanjo toka tukiwa wadogo. Ndio maana Shirika la Afya Duniani linahimiza sana kila mwisho wa wiki ya mwezi wa 4 tunakuwa na haya maadhimisho. Lengo kubwa ni kuona na kukumbushana kwamba chanjo ni muhimu, na endapo utakosa chanjo ni madhara gani yatakayotokea.
Kiujumla tumefanikiwa kutoa chanjo maeneo mbalimbali ndani ya eneo la huduma na nje ya eneo la huduma, yaani outreach. Pia tunatoa elimu ya afya hususan juu ya umuhimu wa chanjo katika jamii. Pia tumepata wahudumu ngazi ya jamii wanaojitolea kuelimisha jamii na kusaidia kuondoa imani potofu zinazoendelea kuzungumzwa na wananchi, na baadaye hatimaye wanapata elimu na kufika katika kituo cha huduma kwa kupata chanjo. Takribani kwa mwezi tunachanja watoto zaidi ya 200 kwa kila mwezi. Kwa kweli watoto wanajitokeza sana. Tunashukuru, tunawapa elimu na wanaelewa vizuri. Pia tunamshukuru sana mratibu wetu wa chanjo wilaya, anajitahidi kuhakikisha chanjo zote zinapatikana muda wote katika kituo chetu cha kutolea huduma.
Ndugu mgeni rasmi na ndugu wananchi, kama nilivyotangulia kusema kwamba tumekuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa wiki ya chanjo. Kwa nini tunafanya uzinduzi na kwa nini tunafanya chanjo? Kwa nini tunahimizana kupata chanjo? Chanjo ni muhimu kwa kila mwanadamu na hasa kwa watoto wadogo. Na kuna msemo wa Kiswahili unaosema kwamba kinga ni bora kuliko
Tiba.
Kwa hiyo utatumia gharama ndogo kuweka kinga ndani ya mwili wako, hasa kwa watoto wadogo, kuliko tukiwaacha watoto wadogo bila kinga, kwa sababu baadaye tutatumia gharama kubwa kuwatibu. Kwa hiyo kinga tunataka tuitoe leo, kama hatutaweza kuwapatia watoto wetu, inawezekana hao watoto wakapata ulemavu wa kudumu, na wakati mwingine madhara yakiwa makubwa kwa hiyo athari ambayo inamkuta, wanaweza wakapoteza maisha, hasa watoto wadogo walioko chini ya miaka 5. Kwa hiyo si vema kutopata chanjo, kwa sababu utasababisha mtoto kuwa mlemavu, ulemavu wa kudumu au baadaye kupoteza maisha.
Ndugu wananchi, Shirika la Afya Duniani liliweka maadhimisho ya wiki ya chanjo kila ifikapo wiki ya mwisho wa mwezi Aprili. Wiki ya chanjo duniani ni wiki muhimu katika kumsaidia mwananchi, kuhamasisha wananchi wote ulimwenguni waelewe umuhimu wa chanjo na athari zitokanazo na kukosa chanjo. Baadhi ya athari za kukosa chanjo ni pamoja na ulemavu wa kudumu na vifo hususan kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Katika kuhakikisha jamii inaelewa umuhimu wa chanjo hapa nchini, kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine duniani katika kuhakikisha katika maadhimisho haya, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 30 Aprili 23, yakiwa na kauli mbiu tuwakinge watoto kwa chanjo, ikienda sambamba na ujumbe usemao jamii iliyopata chanjo, jamii yenye afya. Ndugu wananchi, Mwisho, ninapenda kuwashukuru kwa kuendelea kuitika wito wa serikali unaoelekeza kuwapeleka watoto kupata huduma za chanjo katika vituo vya kutolea huduma za afya. Aidha, naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wake na kuhakikisha kuwa wanapata huduma bora za afya.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.